Salamu familia ya Mavuno, na ninafurahia sana popote ulipo ukiweza kujiunga leo. Ni heri ya mwezi mpya, na popote unapotutazama tunaabudu, tunapenda kuabudu pamoja ukiwa pamoja nasi. Wengine wanatutazama kutoka mbali, na tunashukuru sana kwamba unaweza kutazama popote ulipo. Hebu tujulishe unatutazamia kutoka wapi. Tungependa kukuunganisha na kundi na ama watu wengine ambao wako karibu na wewe mnapotazama, ili tuweze kutazama pamoja. Na ili kukuweka katika kundi hilo, tafadhali tumia kielelezo ama link iliyo kwenye skrini yako ili tuweze kutujulisha unapotutazamia kutoka. Na sasa kabla tuendelee, ningependa tuanze kwa kuomba, na unaweza kuniruhusu nianze kuomba, nipate kuomba. Baba, tunasema asante. Tunakushukuru sana kwa ukarimu kwa watu wote wa kanisa hili. Tunasema ni asante kwa watu ambao wamejitolea kikamilifu kwa kazi yako, ewe Bwana. Asante kwa kuwa kazi yetu kwako sio bure, na kwamba umetumia kazi yetu Baba kujenga kazi yako, kujenga kanisa lako, na hata kuna makanisa mengine ya mbali ambao watu wametumia kazi yako na toleo lako kuwalisha wengine. Ni furaha iliyoje kuwa kiongozi wa kundi kama hili. Ninaomba Baba kwamba utawabariki, ubariki kazi ya mikono yao, ubariki kila kitu chochote tunachofanya Baba, na utupe uwezo wa kutengeneza mali unapotimiza agano lako ambalo linasema wewe ndio unatupatia nguvu ya kutengeneza mali, kwa sababu kazi yetu kwako Bwana sio bure. Baba, ninaomba kwamba neno lako tunapoingilia siku hii itakuja na utajiri na uzito wa kutufunulia mambo ambayo yako fiche na siri ya mali ambayo iko fiche. Bwana, tunaomba kwamba mfululizo huu utageuza mtazamo wetu na tutapata mtazamo mpya kulingana na nia yako, na tunaomba haya katika jina la Yesu. Watoto wa Mungu wote waseme amen. Niruhusu kuanza na swali moja hapa siku ya leo. Je, umewahi kufanya kitu ambacho ulihisi kuwa haujahitimu kuifanya kabisa? Baada ya kutoka chuo, nilijiandikisha kufanya mafunzo ya mwaka mmoja katika kanisa letu. Mpango mzuri ambao bado tunaiendelesha hadi leo. Siku moja, mchungaji wangu karibu alinipa mshtuko wa moyo aliponiambia nihubiri. Si katika shule ya sekondari au huduma ya vijana, lakini katika ibada kuu ya Jumapili. Na si tu mahubiri moja, lakini mfululizo wa mahubiri 4. Nilijaribu kujitetea kwake, lakini hakukubali kuchukua la kama jibu. Kwa hivyo niliunda muhtasari wangu wa mahubiri na kuanza kujaribu kuandika mahubiri. Lakini nilitumia masaa kadhaa kwenye maktaba kufanya utafiti wangu, lakini hakuna kitu kilichoonekana kuwa wima. Usiku kadhaa nilikuwa na ndoto hii ya mara kwa mara kuhusu kualikwa kuhubiri na kusonga mbele, ila tu kutambua nilipofika kwenye mimbari kwamba nilikuwa nimesahau kuunda ama kuandaa mahubiri yangu. Ningeamka kwa kijasho. Hatimaye ilikuwa Jumamosi usiku na bado sikuwa na mahubiri. Nilikuwa nikikata tamaa na nilimpigia mchungaji wangu kumsihi ahubiri siku iliyofuata. Alinisikiliza na kisha akaniambia kwa uvumilivu na utulivu kwamba hakuwa na mpango ingine, mpango B, na kwamba ningelazimika tu kuomba na kumwamini Mungu aniongoze. Nilikaribia kufa. Nadhani nilikaa usiku kucha. Asubuhi iliyofuatia nilipojitokeza kanisani, nilikuwa natamani ardhi ingenimeza au kwamba ningeugua na kulazimika kupelekwa hospitali. Ni tukio la ajabu sana ambalo kwalo hilo lilikuwa. Nitarudi kwenye hiyo hivi punde, lakini niruhusu niseme kwamba mwezi huu tunaanza safu ama mfululizo mpya inayoitwa Wagombea Wasio na Uweza. Mfululizo huu ni kwa ajili yako kama wewe ni Mkristo mpya, kwa sababu itakusaidia kuelewa mambo muhimu kuhusu imani yako na kukusukuma kwa ufanisi. Mfululizo huu pia ni kwa ajili yako kama umemfuata Yesu kwa miaka mingi, sio tu kwa sababu itakukumbusha misingi muhimu, lakini pia ni kwa sababu itakuruhusu kujithamini, kusherekea ni umbali gani umekuja na ni wapi unahitaji kukua. Na hatimaye mfululizo huu ni kwa ajili yenu kama wewe haujawahi kutoa maisha yako kwa Kristo, kwa sababu naamini itafafanua wazi baadhi ya hadithi kuhusu Ukristo kwa ajili yenu, na labda kukupa picha tofauti na ile umeweza kuona pahali pengine. Na dhamira yetu kama kanisa ni kugeuza watu wa kawaida kuwa washawishi wasio na hofu wa jamii, turning ordinary people into fearless influencers of society. Hilo dhana la kushawishi jamii nzima, turning ordinary people into fearless influencers of society, linaweza kuhisi kama kitu la mbali na wakati mwingine kama kitu kikubwa isiyo rahisi kufikia. Mara nyingi tuna mambo mengi sana tukijaribu kulipa bili zetu na kukidhi maisha yetu, na mawazo kwamba tunaweza kushawishi kitu chochote bila uoga huonekana kitu cha kuotea mbali. Na kwa hivyo tunaahirisha hadi siku ambayo ama siku ya baadaye, wakati tutakuwa tumeshayashughulikia masuala yetu yote, au tunaiachia kwa wale wachache waliochaguliwa ambao wamehitimu zaidi au wenye shauku zaidi au wameweza kupata matendo yao pamoja vizuri. Lakini hizi sio chaguzi nzuri. They are not the right choices. Jambo la kusikitisha ni kwamba kwa watu wengi maisha yao yanaishia kuonekana tu kama hiki. Utatazama video hiyo alafu tutaendelea. Hii sio kitu ambacho Mungu anatakia mtu yeyote katikati yetu. Na ndiyo sababu tunataka kuangalia maandiko leo ili kujua sifa za watu walioishi maisha muhimu na kufanya mambo muhimu. Ni nini kilichowafanya kuwa tofauti na sisi ili waweze kufanya mafanikio makubwa ya kubadilisha kizazi kimoja na hata nyingine? Ningependa tuangalie tukio fulani kutoka kwa maisha ya mtu ambaye atakuwa kati ya watu wasio na uwezo ambao unaweza kufikiria. Hadithi yake inafanyika wakati wa kipindi ambacho harakati za Kikristo zilikuwa zinaenea kwa kasi, na Mungu alikuwa akitafuta mtu ambaye angeweza kuipeleka kwa kiwango kinachofuata, the next level, na kupata ujumbe huu wa matumaini na uokovu kwa ulimwengu wote. Hii ilikuwa kazi kubwa na Mungu alihitaji wazi kupata mtu sahihi kwa kazi hiyo. Rudi pamoja nami kwenye Matendo ya Mitume sura ya 9 aya ya 1 hadi 15. Lakini hata unapofanya hivyo, wacha nikupe historia kidogo kwa kile tunachokaribia kusoma. Ni nani hapa anayejua Barsaba na Mathia walikuwa kina nani? Hebu nikwambie, Kuwahusu. Ilikuwa wakati mgumu sana kwa wanafunzi wa Yesu. Baada ya miaka 3 ya kusisimua pamoja na Yesu Kristo, alikuwa amesalitiwa na mmoja wao, kukamatwa na kuuawa kama mhalifu, kama gaidi, kama mwizi. Lakini kisha kwa mshtuko kwao, alikuwa amewaonekanea tena na kuwahakikishia kwamba alikuwa amefufuka. Baada ya kuamuru waende nje na kubadilisha ulimwengu kwa kuwafanya wafuasi wengine wa Yesu, alikuwa alipaa angani na kutoweka asije akaonekana tena peupe. Sasa sehemu hii sio mpya kwa watu wengi na tunaijua hapa. Lakini kinachofuata ni hadithi ambayo haijulikani sana kwa watu wengi. Wanafunzi walifurahi wakati walikuwa wakisubiri kuona ni nini kitakayotokea baadaye. Na katika mchakato huo, moja ya mambo ya kwanza waliofanya pamoja ni kufanya uchaguzi. Kama wangebadilisha ulimwengu jinsi walivyoambiwa, basi walihitaji kuwa na watu sahihi kwenye basi. They needed the right people on the bus. Sasa kwa kuwa Yuda msaliti alikuwa ameshaondoka, walihitaji kuijaza nafasi yake na mtu sahihi. Kwa hivyo katika hadithi inayojulikana kidogo hii, waliorodhesha wanaume wawili, na hebu kisia ni nani? Sasa unajua Barsaba na unamjua Matia. Uhondo kidogo wa kujigamba wakati ujao katika mazungumzo na watu wengine. Lakini wote wawili walikuwa na sifa sahihi. Wote wawili walikuwa pamoja nao tangu mwanzo walipokutana na Yesu. Wote walikuwa watu wazuri ambao walipendwa na Wakristo wengine. Wote wawili walikuwa na imani kubwa. Hebu nifanyie neema na kuangalia jirani yako sasa hivi. Je, wao wanaonekana kama wao wangeweza kufuzu kwa Wakristo wa juu 40 kati ya Wakristo walio chini ya miaka 40, yani top 40 Christians below 40. Kwa hivyo sasa, kwa kuwa walikuwa na orodha fupi sahihi, wanafunzi walifanya tathmini ya mwisho na kisha drums rolls, ngoma inapigwa, lipua konfeti, moshi nyeupe ielekee juu, na walitangaza rasmi Mathias kuwa mtume wa 12. Walikuwa na mtu sahihi kwenye basi. Walikuwa tayari kubadilisha ulimwengu sasa, lakini Mungu alikuwa na mipango mingine tofauti kabisa. Hebu tusome hadithi hii muhimu kwa sababu inaonyesha jinsi Mungu anavyofikiria tofauti na jinsi sisi wanadamu tunavyofikiria. Tutasoma Matendo ya Mitume sura ya 9 aya ya kwanza hadi 19. Sauli alikuwa na wasiwasi kabisa juu ya Ukristo. Aliwachukia Wakristo kwa shauku. Aliamini walikuwa na ibada ya ushirikina potofu na hata ya hatari, na aliifanya kuwa kazi yake binafsi ya kuwakomesha ama kuikomesha imani hii. Alitumia uhusiano wake wa mamlaka kusababisha uharibifu kanisani, kwenda nyumba baada ya nyumba za Wakristo wote waliotambuliwa na kuwavuta na kuwapeleka gerezani. Hakujali kama walikuwa wanaume au wanawake au kama waliacha watoto nyuma. Matokeo yake, wengi wao walikimbilia miji na kuwa watu waliohamishwa ndani, internally displaced. Baada ya kuwatisha huko Yerusalemu kwa muda, sasa aliomba mamlaka ya kusafiri zaidi ya kilomita 200 kwenda Damaski kuwakamata wale ambao walikuwa wamebaki ama wamekimbilia huko. Biblia inatuambia kwamba alikuwa anaondoa vitisho vya mauaji. Hapo ndipo Mungu alipomfikia Sauli mahali fulani kando ya barabara kuu ya Damaski, wakati Paulo na vigogo wake wakilipokuwa wakiandamana pamoja katika misheni yao, Mungu alikatiza ghafla Mwanga mkali ulitokea kutoka mbinguni. Ndiyo maana leo tunasema kwamba mtu ameona nuru. Sauli akageuka ama akaanguka chini, na kisha kwa mshtuko kwake Yesu alimwonekanea. Hakuwa na wazo wakati huo, lakini kutoka wakati huu angekuwa mmoja wa wawakilishi wenye shauku na wenye ufanisi mkuu kwa Yesu Kristo. Hapa kuna kitu unachotaka kutambua. Haitakuwa Mathias ama Mathias, lakini ni Sauli ambaye angeishia kuandika zaidi ya nusu ya Agano Jipya. Haitakuwa Mathias, lakini Sauli ambaye angeshiriki habari njema juu ya Yesu mbele ya wafalme, viongozi wa kiserikali, wasomi na wengine wengi katika ulimwengu wote uliojulikana wakati huo. Sauli alikuwa mtu wa mwisho zaidi ambaye wanafunzi wangeweza kufikiria hata kudhania kwamba Mungu angemtumia kwa sababu nyingi. Kwanza, alikuwa hana sifa, hakuhitimu. Hakuwa amekutana na Yesu ana kwa ana. Hakuwa ana uaminifu. Hakuwa na mtu ambaye ama hakuwa mtu ambaye Wakristo wengi wangemchagua. Fikiria kama Mungu alitaka mmoja wa watu waliokaa karibu nawe kwenda kama mamishonari, kwenda Paris mwaka ujao. Unadhani angemchagua nani? Nani atakuwa na sifa ndogo zaidi? Tafadhali usinionyeshe usoni mwako usije ukamkosea mtu. Lakini kama sisi ni waaminifu, wewe na mimi tungekuwa tumemchagua Mathias, lakini Mungu alimchagua Sauli. Unaona, Mungu anapenda wagombea wasio na uweza. Sio tu kwamba Sauli hakuwa na sifa, lakini pia alikuwa na uadui. Hakupendezwa au hata hakuwa na nia ya wazi kuhusu kumwelewa Yesu au kuhusu kanisa au wokovu. Aliwachukia Wakristo na uvumi wake ulikuwa mbaya sana kwamba mwanzoni hakuna mtu aliyeamini mabadiliko yake hayo yalikuwa ya kweli. Hata wakati Mungu alimwambia Anania moja kwa moja kumwombea Sauli, aliogopa. Jibu lake kwa Mungu lilikuwa hii: Mungu, ikiwa hakuona, wacha nikusaidie kuelewa ni nani tunamzungumzia hapa. Hii ilikuwa ni ujinga kama kumwalika mkuu wa Al-Shabaab kuanza kuhubiri juu ya Yesu Kristo na kuanzisha makanisa kote Somalia. Nani anafanya hivyo? Wewe na mimi tungekuwa tumemchagua Mathias, lakini Mungu alimchagua Sauli. Mungu anapenda wagombea wasio na uweza. Mungu ana rekodi ya kuwafuatilia, ya kuwachagilia, ana rekodi ya kufuatilia, ya kuchagua watu wasiofaa zaidi kumtumiza ama kutimiza kusudi lake kuu. Niambie, je, ni nani ataajiri muongo na muoga kuwa rafiki yao? Nadhani sivyo. Lakini huyu alikuwa Ibrahimu ambaye anajulikana katika Biblia kama rafiki wa Mungu. Au fikiria, unataka kushiriki kuhusu kizazi, mtu wa familia yako, na ni wangapi kati yetu wangependa kuwa mjukuu wa kahaba? Nadhani ni wachache ama hata hakuna mtu angependa. Naam, Mungu alimchagua Rahabu kahaba kuwa babu wa Yesu Kristo. Au kama unataka kuajiri meneja wa kampuni yako, je, unaweza kuajiri jamaa ambaye angependa kulala na wake wa wanafanyakazi wake na hata kupata kufanya mauaji ili kufunika uovu wake? Mungu alimchagua Daudi kuwa mfalme wa watu wake waliochaguliwa. Mungu ana rekodi ya kufuatilia ya kuchagua wagombea wengi wasio na uweza kufanya mambo kwa ajili yake. Wanafunzi wa Yesu walikuwa na kundi la wakulima wasio na elimu, mtoza ushuru aliyepotoka na mwanachama wa mgambo wenye vurugu.
Mungu anapenda wagombea wasio na uwezo. Kwa nini Mungu anafurahia kuchagua wagombea wasio na uwezo ama wasiowezekana? Naam, katika kitabu cha Timotheo waraka wa kwanza sura ya kwanza aya 15 hadi 17, Sauli almaarufu Paulo alitafakari juu ya swala hili miaka mingi baadaye. Hapa kuna msemo wa kuaminika, anasema, ambao unastahili kukubalika kamili. Kristo Yesu alikuwa ulimwenguni kuwaokoa wenye dhambi, ambao mimi ni mbaya zaidi. 16. Lakini kwa sababu hiyo hiyo nilionyeshwa rehema niliye mbaya zaidi, ili kwamba ndani yangu Kristo Yesu aonyeshe uvumilivu wake mkubwa kama mfano kwa wale ambao wangemwamini na kupokea uzima wa milele. 17. Sasa kwa mfalme wa milele asiyekufa, asiyeonekana, Mungu wa pekee, awe na heshima na utukufu milele na milele. Amina. Tazama, wakati Mungu anatumia watu wasio na uwezo ama wasiowezekana, hakuna mtu anayechanganyikiwa ni nani haswa anafanya kazi hiyo. Hakuna mtu anayejaribu kuchukua hiyo sifa kwa kile ambacho Mungu anafanya. Paulo anasema, mimi ni mwenye sifa ndogo zaidi kuweza kufanya hivyo. Kujua mahali ulikotoka kunafanya uwe na unyenyekevu. Mungu anapewa kila utukufu. Lakini katika mchakato huu, jambo la pili linalotokea ni kwamba umekuwa mfano. Watu wanaweza kukuangalia na kusema, ikiwa Mungu anaweza kumtumia mtu kama huyu, labda kuna tumaini kwangu baada ya haya yote. Mwambie jirani yako, ikiwa Mungu anaweza kumbadilisha mtu kama mimi, kuna tumaini kwako. Amen. Mungu anapenda wagombea wasio na uweza. Ndiyo sababu Mavuno daima imekuwa juu ya watu wa kawaida. Miaka 18 iliyopita tulipoanza, tuliomba kwamba tusingekuwa tu kanisa ambapo watu watakatifu walikuja na kupata suluhisho la kiroho. Tulitaka kuwa kanisa ambapo watu ambao hawakujali au wenye uadui na Ukristo wangekuja na kukutana na Yesu dhahiri. Na kadri walivyofanya hivyo, tungewasaidia kugundua kusudi lao na kuwazindua kama watu wasio na hofu ambao wangebadilisha mji wetu na hatimaye ulimwengu wote. Mungu ametubariki sana. Katika miaka hiyo 18 tumekuwa kanisa la watu wazima karibu watu 10,000, vijana na watoto walioenea zaidi ya vyuo vikuu 54 katika mataifa mengi. Kwa kweli maelfu ya wagombea wasio na uwezekano ama wasio na uweza ambao wakati mmoja hawakujali Mungu na kukatishwa tamaa na kanisa, na sasa wanaishi kwa shauku kwa Mungu, kuwa baraka kwa familia zao na kupata kusudi lao la Mungu. Nguvu za Mungu zimefanya hivyo kwa wazi. Hadithi ya mchungaji ambaye alikuwa akisumbuliwa na Mavuno na akasema, kwa kweli wewe usahihi, hii haina uhusiano wowote na mimi, lakini lazima kuwa kwa Yesu. Mungu anapenda wagombea wasio na uwezo. Naamini hadithi ya Sauli ina angalau mambo mawili ya kutukumbusha kila mmoja wetu leo. La kwanza, uko katika mahali sahihi. Ni rahisi kuzingatia hadithi za mabadiliko makubwa, na tuna mengi. Watu waliokuja Mavuno wakainuka, wakinuka pombe, au ndoa yao ilikuwa katika hali ya fujo, au walikuwa wamelala kiholela, wengine hata wakawa na virusi vya HIV, wengine walitengana au walikuwa wameshafanya talaka, waraibu wa madawa ya kulevya au wenye huzuni, depression, lakini walikuwa hawana matarajio kamwe kuhusu kanisa. Lakini Mungu alibadili maisha yao kwa kiasi kikubwa. Tuna hadithi nyingi nzuri kama hizi huku Mavuno. Lakini pia Tumesikia kutoka kwa wengi wengi ambao walikuwa na tukio tofauti kabisa. Walikuwa wameokolewa miaka mingi kabla ya shaka, wakijiuliza ikiwa hii ilikuwa kanisa makini kweli. Walikuwa wakisubiri tu kuthibitisha tuhuma zao zote, lakini katika mchakato huo Mungu aliwasaidia kuona jinsi walivyomuhitaji sana katika maisha yao. Ni muujiza gani mkubwa zaidi? Je, ni wakati Mungu anachukua mtu ambaye ni wazi anahitaji Mungu na kumbadilisha ama kubadilisha maisha yao kuwa vilivyo? Au wakati Mungu anamchukua mtu anayefikiri kuwa ni mzuri wa kutosha tayari na kuwasaidia kutambua jinsi wanavyomuhitaji Mungu kwa hamu? Kwa maneno mengine, je, ni mabadiliko ya mtu ambaye ni wazi anahitaji Mungu au ni mabadiliko ya mtu anayefikiria ana matendo yake kamili ama ako sawa? Kweli ama kwa kweli nadhani ni ya mwisho. Ni yule mtu ambaye anafikiria kwamba matendo yake iko sawa na hamuhitaji Mungu ama hahitaji chochote, ambaye anagundua jinsi anavyomhitaji Mungu, ambao ni muujiza mkuu. Hivyo ndivyo ilivyokuwa kweli kwa huyu mtu anayeitwa Saulo ama Sauli. Mwambie jirani yako, uko mahali pazuri. Tunapenda kusema kwamba Mavuno ni kanisa la watu halisi na masuala halisi mbele ya Mungu wa kweli. Mavuno is a church for real people with real issues before a real God. Moja ya mambo ninayopenda kuhusu kanisa hili ni kwamba kila mtu anakaribishwa hapa. Usiogope jinsi jirani yako anavyoonekana mtu wa kiroho. Wanahitaji Mungu kama vile wewe unavyomhitaji Mungu. Sio bahati mbaya wewe upo katika kanisa la Mavuno. Mungu amekuleta katika jumuiya hii ya wagombea wasiowezekana ambao watabadilisha ulimwengu. Maombi yangu ni kwamba daima tutabaki kuwa kanisa ambapo watu wasio na sifa, hata watu wenye uhasama wanakaribishwa. Kumbuka, Mungu anapenda wagombea wasio na uwezo. Kwa hivyo, cha kwanza, wewe upo mahali panapofaa. Jambo la pili ambalo tunaweza kujifunza kutoka kwa kifungu chetu ni wewe ndiye mtu anayefaa ama mtu anayestahili. Sauli hakujua ni kiasi gani Mungu angemtumia wakati alipokutana na Mungu. Na wengi wetu tuko sawa hivyo. Unaona hapa kuna kitu. Mungu hakutuumba sisi kuzaliwa, kwenda shule, kupata pesa, kuokolewa, kuwa na watoto na kisha kuolewa, kuwa na watoto na kisha kufa. Hakuna hata mmoja aliyeumbwa kwa ajili ya maisha ya kiwango cha chini kama hicho. Kila mmoja wetu aliumbwa kuishi maisha ya umuhimu na kuwakilisha muumba wetu na kueneza upendo wake na athari kwa wale walio karibu nasi na zaidi. Ukweli hata hivyo ni kwamba wengi wetu tunahisi tu kama wasio na sifa kamili kama vile Sauli. Mimi si wa kutosha sana, ungesema. Mimi ni mwenye dhambi zaidi sana, unasema. Mimi ni mdhaifu sana wa kiroho, unasema. Mimi sijapata mafunzo kamili. Ama unasema mimi ni kijana mdogo sana, bado nina shughuli nyingi za kufanya hivyo tu ili kuweza kujihikimu ama kujikimu. Mimi nina masuala mengi sana, unaweza kusema. Kwa kweli Mungu hawezi kuwa anamaanisha kitu chochote na mimi. Lakini hii ndiyo sababu alikuleta hapa. Mungu alikuwa na wewe katika mtazamo wakati yeye alichagua Sauli kama mfano wa wagombea wasio na uwezekana. Huruma na nguvu za Mungu haziishi tu kwa wakati ambao wameanzishwa kwa ajili ya Ukristo na familia nzuri au kukua kanisani au na rekodi safi ya maadili. Mtenda dhambi mbaya zaidi anaweza kuwa wa kubadili ulimwengu kwa Mungu. Hebu kisia, muumba wako anakujua vizuri kuliko unavyojijua wewe mwenyewe. Fikiria, ikiwa unaweza ama anaweza kumtumia muuaji, anaweza kutumia waongo, Anaweza kutumia makahaba. Basi wewe ni nani kujiondolea sifa na kujiondoa na kujiweka kando kwamba hawezi kukutumia? Naamini kwamba kila mmoja wetu ana jukumu muhimu katika kile Mungu anafanya hapa. Hakuna hata mmoja wetu ambaye ni mwigizaji anayeunga wengine mkono. Moja ya mambo ninayopenda kuhusu kanisa hili ni kwamba Mavuno sio tu mahali pa ibada, ni kambi ya mafunzo na mazoezi kwa wabadilishaji wa ulimwengu. Tunaamini kila mtu hapa ana uwezo wa Mungu wa kubadilisha familia yao, kubadilisha mahali pao pa kazi na kubadilisha ulimwengu wao. Kila kitu tunachofanya hapa kimeundwa kukusaidia kuwa mshawishi huyo. Wakati Mungu anamaliza na wewe, familia yako haitakuwa sawa, haitakuwa vile tena. Kazi yako haitakuwa vile tena. Sekta yako ya biashara haitakuwa vile tena. Na mji unaokuzunguka utabadilishwa kwa sababu yako. Mungu atakutumia kuleta watu wengi kumjua. Hii ni nia ya Mungu kwako. Mwambie jirani yako, Mungu anapenda wagombea wasio na uwezekana. Hii ni baadhi ya mambo ambayo tunayazungumzia mwezi huu mzima. Katika wiki chache zijazo tutaendelea. Tutakuwa tukifuatilia hadithi ya mtu huyu asiye na uwezo ambaye alibadilisha ulimwengu kwa njia kubwa, na tutajifunza kutoka kwake jinsi ya kufanya vivyo hivyo. Tafadhali lete rafiki yako wiki ijayo tunapoendelea. Lakini tunapohitimisha, ninataka kuombea watu ambao wasio na uweza katika ibada hii ya leo. Kundi la kwanza ni kundi la wale ambao walianza safari hii lakini njiani ulivunjika moyo, ukakuwa na matatizo mengi sana katika maisha yako, hata ukakata tamaa na unahisi kukatishwa tamaa na kufadhaika. Lakini hakuna tendo ambacho unafaa kufanya kwanza. Lakini ujumbe huu ya leo imekuthibitishia na kukutia moyo kwamba unahitaji Mungu, na Mungu hataki utengeneze chochote katika maisha yako, anataka kukutumia jinsi ulivyo. Na unaona kwamba unataka kurudisha ama kurudisha maisha yako kwa Mungu ili akutumie tu kama ulivyo. Wewe ndio nitapata kukuombea pia. Na vile vile kuna kundi la watu ambao haujawahi kuchukua muda kupatia Yesu maisha yako, na umekuwa ukisubiri, ama labda ulianza na ukarudi ukaacha upendo wako wa kwanza. Umekuwa ukisubiri tu siku ambayo hatimaye utakuwa umeacha tabia zako zote mbaya na ukashughulikia masuala yako yote, kisha utatoa maisha yako kwa Kristo. Lakini leo hii umegundua ya kwamba Mungu hataki ufanye chochote katika maisha yako kwanza. Hautakiwi kukuwa na sifa zozote za kutosha, lakini Mungu anataka akutumie jinsi ulivyo. Wewe ndio ninataka nianze na wewe, na nataka useme maombi hii ukinifuata. Bwana Yesu, nakuja kwako leo kukupa maisha yangu. Kuanzia leo kuendelea, nitakoma kujaribu kuwa kile sicho. Ninaachilia maisha yangu kwako. Wewe unibadilishe kwa kile unataka. Na kwa hivyo najitoa kwako, nisamehe dhambi zangu. Unijaze na Roho wako Mtakatifu. Nataka nikuwe mtoto wa Mungu na nitembee kwa kusudi lako, katika jina la Yesu, amen. Na sasa ningependa tuendelee kuombea watu wengine. Kwa wale ambao wamepata kuomba ombi hilo, tunafurahi sana kwamba umepata kuomba hivyo. Ningependa utumie ile kielekezo kwenye skrini yako, ututumie ujumbe kutuhusu tukujue, ili tuweze kukusaidia kukua na kukuza imani yako katika Kristo. Sasa naombea wengine wetu. Baba, asante. Asante kwa kanisa hili, asante kwa sababu umetuweka hapa wagombea wasio na uweza ambao wamekusanyika hapa. Wengine wetu tumetoka katika familia ambao wanajua Mungu, wengine ambao hata wajui Mungu, lakini sisi Sote twakuhitaji na shauku kuu Baba. Tunaomba kwamba ukuje na utusaidie. Kwa hivyo Baba, naomba kwa baraka kwetu, baraka kwa kila mmoja wetu Bwana, mwezi huu tunapoongea na kuangalia maneno haya, utatukumbusha kwamba sisi ni nani kwako, na utatuthibitisha na utatujenga kutembea na wewe Bwana. Ninaomba kwa wale ambao waliokata tamaa Baba, kwamba utawaweza kuwahimiza na uwawape nguvu Baba. Tunaomba utufungue macho, fungua macho yetu kukuelewa na kuelewa ni nini unavyotuona na sisi pia ni nani kwako Baba. Tunaomba kwamba utubariki. Na sasa nawabariki watu wote wa Mungu katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Watoto wote wa Mungu waseme amen. Mungu awabariki sana na tukutane wiki ijayo.